Hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ametokea katika tuzo za Earthshot ama Earthshot Prize ambazo zinafanyika huko nchini Afrika Kusini, Cape Town, na yeye ni miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza katika tuzo hizo ambazo zinafanyika usiku huu. Sasa hizi ni picha au na video vile vile za muonekano wake alipokuwa akafanyiwa interview na watangazaji na vitu kama hivyo. Huu ndio mtoko wake alivyoonekana, mambo ya fashion hayo. Lakini kuhusiana na hizi tuzo za Earthshot, ni tuzo kubwa sana na ambazo zilianzishwa na Prince William, mwanamfalme huyu wa nchini Uingereza, ambapo zinahudhuriwa na naibu rais wa Afrika Kusini Paul Mashatile kwa niaba ya Rais Cyril Ramaphosa, lakini pia kwa sababu mwanamfalme huyu Prince William ndiye ambaye amezianzisha, atakuwepo pia. Alizianzisha mwaka 2020 na lengo lake ni kuunga mkono miradi endelevu na rafiki kwa mazingira kutoka katika sehemu mbalimbali duniani. Washindi watano kila mwaka wanapewa pound milioni 1 kila mmoja kwa ajili ya kufanya masuala mbalimbali. Na hii ni mara ya kwanza tuzo hizo zinafanyika Afrika Kusini, ambapo kila mwaka waandaaji hutafuta uvumbuzi unaobadilisha maisha duniani kote ambao utasaidia kurekebisha sayari ya dunia na kuwapa zawadi washindi suluhisho 5 bora fedha za kupanua kazi zao. Sasa ndo hivyo, Diamond Platnumz mtoko wake ndo huu katika hizo tuzo za Earthshot. Niambie muonekano wake ukoje? CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.